Mimi naitwa Tiki Hassani almaarufu kama Mwananchi, wengi wananifahamu hivyo. Kwanza nimemsikiliza mtani wangu hapa, amezungumza vizuri na amechambua vizuri sana, ila mtani, naomba nikuulize swali.
Angalia, angalia kule.
Sawa sawa, nimuulize mtani swali zuri sana. Yanga hawana striker. Striker wako Jean Baleke ana magoli mangapi?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Iko hivi, yani unaweza ukawa na striker ambaye ana uwezo wa kuwasumbua mabeki. Nilichokizungumzia mimi, mfano akianza na striker Jean Baleke, ina maana itawafanya mabeki wa Yanga wakose pumzi, wanachoshwa. Alafu akina Saido na Chama wanakuja kufanya maajabu
Ah, sawa, nimemuelewa. Maana yake alikuwa anamaanisha Yanga hawana namba 9 wa kuweza kuwasumbua.
wa kuweza kuwasumbua mabeki wa Simba. Yes.
Sawa. Sasa tukirudi kwenye nafasi hiyo, sisi namba 9 hatuko vizuri, lakini ukiangalia viungo wetu washambuliaji wako vizuri kuliko huyo Jean Baleke unayemzungumzia wewe.
Ndio. Na ndio maana nilikwambiaje kwamba viungo wa Yanga ndio wanaoamua matokeo. Mimi mfumo wangu nitakaoanza nao, kwa sababu najua kabisa roho ya Yanga iko kwenye viungo na ndio wafungaji. Nitaanza na viungo wakabaji wa Simba watatu. Nitaanza na Mzamiru Yasini, nitakuja na Kanouté, na kuja kumaliza na Ngoma. Hii inaenda kuwafanya wale watu wote viungo wenu ambao wanaoamua matokeo ya Yanga wanashikwa kiasi kwamba watakosa pumzi ya kuweza kuleta matokeo kwenye timu yenu.
Sawa sawa, nafurahi sana kwa mtani maelekezo anayonipa, lakini mtani wangu kipigo kiko pale pale, hiyo haikwepeki.
Cha kufanya mimi nakushauri, unajua huku Simba sisi tunawapokea wageni wote. Kwa hiyo karibu sana, tunawapokea mashabiki, yani tunapokea kuanzia leo, tunawapokea mashabiki wa Yanga waje Simba. Simba hii mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hii Simba kwenye ligi kuu hatupingiki, na hiyo ndo shughuli imeisha.
Sawa sawa, najua msemaji wenu aliwaambia Simba haipigiki. Sawa sawa sawa, sio na jaziba, kwa mpole. Sawa bana, kesho kipigo kiko pale pale kama unavyoiona Yanga ilivyokamilika kuanzia idara ya defense kwenda mbele, tuko vizuri. Kwa hiyo sisi, nyinyi mnadanganywa na msemaji wenu, sisi tunaliita semaji la ngao ya jamii, kwa sababu tangu amekuja pale Simba hakuwahi kuchukua kikombe cha aina yote zaidi ya ngao ya jamii. Kwa hiyo mnavyomuita semaji la kafu mnakosea, mumuite semaji la ngao ya jamii. Kwa hiyo kesho kama anavyowaambia sijui mgeni rasmi Kibu Denis na nini, sisi hiyo kwetu hakuna kitu cha namna hiyo. Tunaye waziri wa ulinzi pale, mnamjua Yao Yao. Sawa, tunaye waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambara. Kuna mtu ambaye hamjui? Azizi Stephen Ki yuko pale mbele. Tunaye dokta mwenyewe Khalid Aucho. Tuna Max Nzengeli.
Makofi jamani.
Sawa. Pale mbele tawekea kijana mdogo wa Kitanzania Clement Mzize. Kesho anamuua mnyama. Nawaambia niko hapa, kesho tutakunywa kahawa hapa kwa burudani. Ndugu mtangazaji, mimi nashukuru kwa nafasi hii na washukuru wajumbe wote tulioko hapa na mashabiki wote wa Simba Yanga, tuko pamoja.
Mswahili, mwambie Mswahili.
Asanteni sana.
Haya.